Karibu kuitazama safari nzima ya kumtafuta mkali wa jiko wa msimu wa 4.
Yes. E bwana, sasa fainali inanukia au vipi bana? Tupo kwenye hatua nzuri kabisa kuikaribia fainali ya Mahanjumati Mkali wa Jiko. Leo tunaenda kuitazama robo fainali ambayo itawaruhusu washiriki ambao watakaofuzu leo kuingia kwenye semifinals. Kwenye semifinals kuna zawadi nyingi sana ambazo watazipata, no matter kama yeye hatoenda kwenye finals, as long as watakaoingia kwenye fainali wote tunaona hawa ni mabingwa na watapata zawadi kutoka kwa masponsors wetu wote ambao wapo nyuma yetu sisi kama Mahanjumati Mkali wa Jiko. Lakini for the two past week tulikuwa tumemiss Chef Abubakar au vibana, leo yuko ndani ya nyumba, atasaidiana na Chief Judge Zainab Isa kuhakikisha kwamba robo fainali ya leo isiwe ya kawaida, ili kusudi watakaoingia kwenye semifinals wawe watu kweli, na atakayeweza kupatikana kuwa mkali wa jiko kwa mwaka huu wa 4 awe kweli ndo zamu yake yeye bwana. Leo hatumi mtoto dukani. Chief Judge Zainab pamoja na Chef Abubakar,
Yeah. Niambie.
Niambie.
habari yenu bwana?
Salama.
Safi kabisa.
Tuko vizuri.
Vizuri sana.
Nyinyi bwana, mimi kwenye taski zenu huwa nakaa pembeni, hata mimi nasema nia yenu nini? Preparation ya taski na matokeo huwa yafanani. Naweza kukuta unashika samaki lakini kakuta kuna matunda.
Kila wiki tunawapa task kulingana na kipimo walipofikia. Kwa hiyo hata leo wajiandae kwa sababu wao ni 5 star mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo they'll make us a 5 star.
Yeah.
Au sio? Si ni 5 stars you guys? Yeah, clap for yourself.
E bwana, jiandae kutazama burudani ya mapishi, mashindano ya watu ambao wanashindana kuonyeshana uwezo wa kupika, lakini pia jiandae kujifunza mengi sana kuhusiana na mahanjumati, kuhusiana na maakuli, kuhusiana na manjee, kuhusiana na chakula. Lakini nikwambie tu asante sana kwa wewe ambaye ukosaje kutazama Mahanjumati Mkali wa Jiko kila Jumamosi 3 kamili za usiku. Lakini pia asante nakupa maua yako wewe ambaye huwa unamshtuaga rafiki yako, ndugu yako, umwambie kwamba bwana Mahanjumati imeanza. Wewe ni mtu muhimu sana kwa sababu utamu na uzuri wa hichi ambacho kinaenda kutokea upendagi ukipate peke yako. Big shout out kwa SSB Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Dairies, Orex Energies, Swahili Rice, Bagamoyo Sugar pamoja na Ecstasy Spices, bila kumsahau Golden Fork au vibana, washikaji zetu ambao wanatupa sisi nguvu kama Mahanjumati Mkali wa Jiko kwa msimu wa 4. Sasa bwana, kinachokwenda kutokea katika robo finali mimi sitamani kukijua, lakini muda huu pia unaweza kuendelea kupiga story na sisi direct live kabisa kupitia Instagram page yetu, tunatumia Mkali wa Jiko. Mimi hapa kama main chef Jivas na chat na wewe sasa hivi. Hebu niambie kile ambacho una predict kati ya hawa washikaji wanne huku nyuma, yupi ambao unahisi anaenda kwenye semifinals? Majibu mengine tuachie majaji, wao wana majibu ya kila ambacho kinakwenda kutokea sasa hivi. Karibu, enjoy.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 ni zamu yako.
Nashukuru tumeonana tena kwa mara nyingine, pamoja kwa episode mbili zilizopita hamjaniona online au hewani, lakini nilikuwepo kwenye michakato iliyokuwa inaendelea na nimeona washiriki walivyokuwa wanafanya. Kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu nimeshindwa kuwa kwenye kipindi, lakini kila kitu nilikuwa nakiona na vitu vyote vilivyokuwa vinaendelea tulikuwa tunashirikiana na Chief Judge na maamuzi yote yaliokuwa yanafanyika tulikuwa tunafanya kwa pamoja. Leo tunaenda kuona robo finali ya kwanza. Hii robo finali ya watu wanne nafikiri iko kitofauti kidogo kwa sababu the task ambayo tutaileta leo itakuwa iko tofauti. Task ya leo itataka kidogo akili nyingi, utulivu kidogo ili tuendelee na mchakato wa kutafuta wale watatu wa nusu finali.
Nusu fainali ya Mkali wa Jiko kwa mimi ninavyoona kwangu, kwanza ni fursa, kwa sababu naamini mpaka hapa nilipofikia tayari nimeshaonekana sana. So nadhani nitakapoenda kwenye nusu fainali inazidi kuwa fursa kwangu kwa jinsi ninavyo, kwa sababu lengo langu pia ilikuwa ni sio kuonekana tu ili upate jina, lakini uonekane ili kazi pia uweze kupata kazi zaidi au hata kazi yenye manufaa vizuri zaidi ya mwanzo. Kwa hiyo nadhani mpaka hapa so far manufaa nadhani yatakuwepo mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo naomba Mungu nikifika mbali zaidi na maanisha manufaa yatakuwa makubwa zaidi.
Yani changamoto imekuwa kwamba yani I'm the only lady, alafu Wanaume wenzangu wote najua kabisa watu yani wanajua, alafu ukiangalia na wenzangu ambao nimewaacha wananiangalia mimi, the pressure is high totally kwa kweli.
Mvutano ni mkubwa kwenye competition inaendelea, even for the judges. Kiukweli sasa hivi kwa task ambazo zinakuja sasa hivi si rahisi hata kidogo, kwamba yaani usitegemee kitu rahisi ambacho kitakuja kwenye task. Kwa hiyo jaji wenyewe wamejipanga pia kutuletea vitu vigumu, na sisi wenyewe ndio hivyo hivyo. Alhamdulillah, inshallah tunaomba Mungu chochote tutakachokutana nacho mbele yetu, inshallah tutafanya the best.
Na mpaka hapa tulipofikia kwenye hii level na aina ya washiriki tuliobaki nayo, ina maana task tunawapa sasa hivi ni ya 5 star. They are very qualified and we are very proud kuwa mentor all this time. So we are proud na tuna shauku kubwa sana kuona kile ambacho tutachowapa watakitimiza kwa namna gani.
Leo majiko ya Oryx yakiwaka, tutapambana kweli. But sasa leo ni kutulia tu kidogo, taking it easy, having fun na kuwa creative. But leo lazima tupambane mpaka finali, ndio hii tunaichungulia hivyo, so kila mtu lazima akuwe serious, na natumai nitaweza kufika kwenye finals.
Mentally I'm fine, physically I'm fine. I'm waiting for the task, I'll do the task as it's needed to be done. Yeah, lakini of course mimi mwenyewe binafsi nawaangalia wale sababu najua wale wapo, yani tumejuana ni kiundani, kwa hiyo I know their levels ambazo mimi of course binafsi zile levels bado sijafikia, though I know I'm good enough, lakini zile levels zao sijafikia.
Vitu ambavyo nitafanya ili niweze kupambana katika hii nusu finali, nadhani cha kwanza kabisa ni kufocus, kupunguza stress na kumwomba Mungu. Yaani hivyo ndo kwa hatua hizi zilizofikia, kwa sababu watu wajuaji ni watu wanafahamu vitu. Yaani ni unaomba tu labda mtu mistake ya mtu ikubebe. Kwa hiyo ni jinsi hivyo itakavyokuwa fresh.
Washiriki wote pale wana uwezo, kila mtu anapambana vilivyo na surprises wanazileta kuzileta. Hasa kwa ajili performance yangu pia haijakuwa fresh vile leo, pia mimi nataka niwapige bonge la surprise leo, sababu amekuwa akinipa surprises. Sasa leo ni muda wangu wa kuwapa surprise yao.
Na niko na Chef Abu leo ambaye pia tutakuwa pamoja kwenye judgment. Yeye ni mtu muhimu sana katika mashindano haya kwa sababu amekuwa bega kwa bega na mimi kuhakikisha kwamba kila wiki tunawapa task washiriki, na baada ya hapo basi tunachuja kulingana na ule uwezo wa wale washiriki kwa task tunayowapatia. Kwa hiyo tutashirikiana vizuri na I hope tutapata mkali wa jiko this year ambaye atapeperusha bendera, lakini pia atavaa crown ya mkali wa jiko na sisi wote tutakuwa proud. Leo ni siku muhimu sana katika maisha yenu, na leo tutatengeneza 3 top finalists. You know what that means. Patashika nguo kuchanika ndio leo. So the chasing, timing and rushing, okay? Don't mean to scare you, just getting yourself ready. Sawa? So leo tutafanya kitu ambacho is our first time kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko kuwahi kutokea. We've never done this task before and we want you to be the first one kufanya hii task. Okay? So kila mtu tutampatia menu. Please don't open. Weka huko. Okay. We want you to create that menu. Sawa? Na tutaitengeneza ndani ya dakika 35. Menu hiyo ni nini? You can open now. It's a brunch. Kwa hiyo leo tutatayarisha brunch na hiyo ndo recipe ama vitu ambavyo tunataka mtengeneze. Mtafanya shakshuka ambayo hii itakuwa ni egg benedict, itachanganywa na all the ingredients ya kutengeneza shakshuka. Okay? And then tutataka mtengeneze French toast, maelezo yake yako hapo chini. Then tutatengeneza hii inakuwa poloni ambayo inakuwa on top of baguette. Sawa? Kisha mtatengeneza pancake. Mwisho kabisa mtatengeneza fruits. Na hapo nimekwambia do you. Kwa mtatengeneza your own creation of fruit. Just fruit. Don't cook a fruit. Ni fruit tu, How you want to blend it, how you want to mix it, it's up to you. Sawa? 35 minutes kukamilisha hivyo vitu.
Sokoni tutaenda mara moja, utakusanya kile ambacho unakihitaji kutokana na hiyo menu unayoiona hapo. Instruction muhimu za Chief Judge. Karatasi ni za kwenu, menu ni za kwenu, lakini instruction nafikiri mmesikia vizuri. Sahani na vyombo utachukua muda wote unaotaka. So naomba dakika moja mpitie vizuri menu. Chief Judge anaposema mpaka tatu, maana yake tumeanza mashindano.
Na hiyo menu unaweza kwenda nao gengeni kukumbuka vitu gani ambavyo you guys need to take. Okay? Kitu ambacho hamkijui, please feel free to ask. Yes, please.
Hii bucket mix sauce namba 3.
Hii kuna baguettes ziko pale. Yaani you can mix sauce yoyote unayotaka kuwekea juu yake. There's all the sauces there. Kama ni mayo, kama ni mustard, kama ni chili sauce, kama ni tomato sauce, any sauce ambayo utatumia kuwekea kwenye baguette.
Baguette iko tofauti, yani umesoma neno moja, baguette mix sauce. No, baguette ni kitu tofauti na mix sauce ni kitu tofauti.
Baguette ni ule mkate ambao unakuwa ni French bread.
Ni ule mkate French yani. Kwa sauce utategemea wewe unayotaka.
Yeah, ni French bread. Na nimewekea kwa portion, kila mtu atapata portion yake pale. 1, 2, 3.
Okay, pastor. Yeah. Yeah, basi. Sijaona.
Yeah.
Nini?
Jamal, niambie.
Naam. Sawa.
Kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kiko sawa.
Challenge yoyote?
Naona naenda vizuri so far.
Unaenda sawa. Kila la heri.
Asante.
Maulid, niambie. Kila kitu kiko sawa? Kila kitu kiko sawa? Ndio. Kuna changamoto? Ndio. Nimetumia changamoto za kampuni. Unaweza kumudu? Kila la heri. Saada. Saada, kila kitu kipo sawa? Kuna changamoto?
Hapana.
Mbona una sweat sana?
The pressure is high.
Pressure. Punguza pressure. All the best.
Asante sana.
Pia, niambie.
Yeah. Saizi kuko poa, kuko poa.
Kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kiko poa saizi.
Hakuna pressure.
No pressure.
All the best.
Thank you.
Hiki ni kinyang'anyiro kigumu sana katika mashindano kwa sababu from here on wale wote ambao wataingia top 3 kuna zawadi nono watapatiwa from our sponsors. Kwa hiyo wale ambao wako top 4 leo wanatakiwa wapigane kweli kweli kwa sababu from here on you are guaranteed kupata zawadi from our sponsors, all the top finalists.
Remember pia. Yeah. Tissue.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop.
Zima majiko.
Zimeni majiko.
Zima jiko Sada.
Okay. You guys did an amazing job kwa sababu hii ndo mara ya kwanza kutoa task ya brunch and time was almost more, but you made it. So now tutaangalia presentation and taste and then we'll move on.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Jamal, please. Okay. Shakshuka, right?
Ndio.
E baguette, pancake, fruit, French toast.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Okay, let's start here. Hii ni pancake.
Ndio.
Chukua karatasi yako. Pancake nilitaka iwe fluffy, alafu chocolate filling, yani chocolate iwe filling ndani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii yote ni chocolate.
Ina nilikuwa nimeweka plain, then nikaweka chocolate pia katikati. Kwa hapo ukikata kutakuwa kuna layer ya hiyo plain na pamoja yenye chocolate.
Okay. Umeweka flavor gani?
Flavor vanilla.
Syrup gani umetumia?
Nimetumia strawberry syrup.
The plate is dark.
Ndio.
Syrup uione hata kama ni nyekundu unless unaweka kwenye kitu kama hivi ndio inaonekana, lakini hapa kwenye plate huwezi jua hii kama ni strawberry syrup.
Ndio.
Ungetumia white plate, na nikiwekea hapa, you don't have to guess.
Yes.
Yaani muonekano huu Chief Judge alimaanisha upate kitu kama hichi.
Ndio.
Exactly.
Takiwa roll ile chocolate iwe ndani yake.
Ndani.
Yaani tukikata tutakuwa tuipate chocolate hivi
Yeah.
kwenye pancake.
Okay.
Halafu French toast nilitaka mtumie mkate ule ambao umesukwa. And I've been shouting at you guys wote wakati mko gengeni. Mmeelewa mikate yote? That's the mkate nilikuwa nataka mtumie.
Cinnamon inasikika, taste iko sawa hata hapa, taste iko vizuri.
Yeah.
The choice of plate tu ilikuwa wrong kama chief alivyosema,
Yeah.
Ndio.
lakini taste mpaka sasa hapa iko sawa. Cinnamon inasikika vizuri, sukari imebalance vizuri.
Imebalance sana. Yeah. Before 8. Shakshuka haitakiwi na mchuzi kabisa. Yaani inakuwa ile nyanya inakuwa thick kabisa. Yaani nzito. Hata ile yai linaelea juu ya nyanya.
Sawa.
Alafu pia
Nilikuwa mgeni sikuwahi kuitengeneza, so nikapata naelewa.
Okay. So okay, let's see the taste.
Sasa.
Umejaribu kwa uwezo wako kama ulivyosema ulikuwa mgeni na hii dish. Lakini taste kidogo imekuwa tofauti. Lakini umejaribu. At least hichi ulichokifanya pia taste inasikika.
Very.
Sawa.
Yeah.
Asante.
Yaani spice zote zinasikika vizuri kweli tena.
Asante.
Hujaweka sauce yoyote?
Ndio, sijaweka.
Okay.
Siko familia na poloni hizi.
Poloni umezipika au umeziweka tu straight?
Nimeziweka straight kwa sababu nilikuwa najua pia zinaweza zikaliwa za baridi.
Okay.
Inawezekana. Muonekano sio mbaya.
Yeah.
Kujitahidi. Mimi siko familia sana na poloni.
Okay.
Ndio maana nikataka nisichanganye kabisa na vitu vingine, nikakata ili iwe safi.
Okay.
Okay. Mimi naomba ni judge fruit kabla sijaitest. Hapa umeweka kitu hichi hichi. Hapa umeweka kitu hichi hichi. At least fruits zilikuwa kwa nyingi sana. Ungejaribu kubadilika kidogo. Berries, strawberries, hizi berries zilikuwa kwenye picha nyingine. At least hapo matunda yalikuwa pale, but sio mbaya.
Asante.
Tulitaka kuona your creation lakini I think you didn't have time kwa sababu you just put them, hujaweka kitu chochote.
Yaani nimeweka.
Haya, asante.
Asante.
Hii ni shakshuka ya?
Ndio.
Okay. Hii baguette.
Baguette, fruit salad, pancake filling with chocolate na French toast.
Baguette, fruit
Okay.
In
Hiyo sweet and sour sauce.
sweet and sour sauce. Na poloni.
Umetengenezaje hii?
Hiyo baguette nimekata, nikaitoast kwenye mkate kwanza, nikaanza kwa ku toast kwenye pan with butter and then nikachukua cucumber, cherry tomato, nikazi season na salt and pepper, nikamix pamoja and then
Kwenye recipe yako kuna mixed sauce, right?
yes,
Kwenye recipe yake kuna mixed sauce.
mix sauce. Yes, recipe ya nini?
Hapo kwenye baguette ipo.
Yeah, kwenye no, kwenye baguette kuna mix sauce.
Ni ipi hapa kwenye dish yako wewe? Yaani hiyo mixed sauce uliyo mix hapa.
Sababu niliona kwenye sweet and sour ni mix sauce tayari ambayo
Oh, ndio hii.
Ndio hii.
yeah.
Okay.
But mixed sauce itakuwa kwenye baguette. Alright. But ni sawa. Kwa maelezo yako, kwa mujibu wewe recipe yako ni sawa. Umefanya kwa uwezo wako. Lakini umeona nyanya bado hazijakuwa ile well cooked. Tunasikia nyanya kama vile mbichi mbichi, lakini yai limeonekana vizuri. Lakini kwa sababu mwanzo ulishajieleza kwamba haukuwa familia na shakshuka, tunaelewa.
Yeah.
Umefili na nini ndani yake?
Na chocolate, dark chocolate.
Okay. Na umeweka flavor gani?
Nimeweka chocolate syrup.
Kwenye pancake yenyewe.
Kwenye pancake nimeweka vanilla.
For me, taste iko sawa. What I wanted was this filling ya chocolate iwe ndani. But I wanted it to be fluffy, more fluffy. But taste iko sawa. Syrup gani umeweka?
Nimeweka strawberry syrup.
Same mistake.
Yaani ukishanyanyua hivi ndio unaiona, lakini kwenye plate hapa haionekani. We had one on one na kila mmoja, na kila mtu nilimwambia kuhusu presentation, how kupresent chakula cha dark, plate gani ambayo inafaa.
For the pancake, taste iko vizuri. Inasikika mpaka flavor ile chocolate ndani. I think ulitumia nini? The chocolate syrup ama umetumia Nutella
Nutella.
Kwenye kutop kwenye kufilling nimechukua dark chocolate ile nzima nikaikata, nikafill it, nikairoll pale pale kwenye pan, nikaiweka ndani.
kwenye filling? Chocolate. Ukayayusha. Alafu ukaipanga. Okay.
Wow.
That's good idea, imetokea vizuri. Kwenye French toast hiyo yani sisikii flavor, just mkate ambao umetoast tu pa
Uko toasted. Yaani cinnamon unaisikia kwa mbali sana.
cinnamon, ile flavor ya cinnamon ipo lakini iko kwa mbali.
And I think ulikosa yai, haikushika vizuri. You had enough egg but ukazima. And then kibanda chako kikaanguka.
Yaani ni kama vile ulikuwa unamaliza tu kwamba ile ende, lakini all in all, hii taste iko vizuri.
Yeah. Okay. Fruits. Did you just cut them na kuweka humu ama kuna kitu kingine umewekea to flavor it?
Hiyo fruit salad, fruit salad.
Plain. This is what you wanted ama kulikuwa na you didn't have enough time?
Plan yangu kubwa ilikuwa ni kuchukua essence flavor pale ni mix na fruit zangu, lakini ndio nimesahau.
Kwa just matunda tu. Au kuongeza kitu chochote. Sio mbaya, lakini kwa sababu tunasema
Do you?
do you.
So this is you.
Yes. Sio mbaya.
Asante.
Asante. Sada.
Abe.
Haya, tunaanza hapa. Hii ni
Yeah, that's the shakshuka.
shakshuka hapa, French toast hapa, pancake hapa.
Yeah. French toast, pancake, and a baguette.
Okay, mimi nimependa idea yako.
Thank you.
Tunaanza. Pancake haina filling yoyote ndani.
I put strawberries na chocolate sauce from scratch.
Chocolate bado on top.
Yeah.
Na ndani ya pancake ni hiyo strawberry only.
Yeah.
Okay.
Filling gani umeweka hapo kwenye baguette?
I did a avocado na cucumber creamer na sliced onions na ile capers.
Umesema ni avocado na nini hii sauce?
Avocado, cucumber, salt and pepper.
Na hapa
Mango and mint.
mango and mint only.
Yeah, and a little bit of sugar.
Unaihitaji. Kwa mfano ndo unaiuza, unahitaji
Just mango and mint salad.
mango and mint salad.
Yeah.
Okay. Kwangu egg benedict yai ulilipata vizuri tu, ingawa shakshuka yenyewe ile ilikuwa inatakiwa haijafikia ile level, but ile thickness ambayo ilikuwa inatakiwa umeipata, ingawa taste kidogo imekupotea.
Yeah.
Spice inasikika lakini sio ile yenyewe. French toast iko sawa. Alafu pancake ulikuwa umeweka sukari lakini hakukuwa na chumvi, just sukari only.
Yeah.
Alafu topping ilikuwa na strawberry.
Yeah.
Right? Alafu chocolate ukaweka kwa juu. Umeenda sawa, lakini chief alikuwa anataka imeandikwa maelezo kabisa filling kwamba ilikuwa liwe chocolate kwa ndani.
Feeling.
Sawa. Asante. Kwa hiyo bado sijaipatia jina. Uko fresh?
Ko fresh baridi.
Okay. Hapa tunaenda kwenye baguette, right?
Yeah.
Hapa
Hiyo ni pancake.
pancake, okay.
Yeah.
Hii egg benedict with the
Yeah.
Shakshuka.
shakshuka, and that is okay.
Baguette.
This is
Hii ni French toast.
Did you toast?
Nope. Juu
How can you call it a French toast? You didn't even toast.
nilikosa mayai. Because sasa venye sikupata mayai hii ikabidi kwanza ni concentrate na shakshuka kwanza, then I deal with this one.
Okay.
Yeah.
Okay. Mara nyingi kuna kujaga na idea za kibunifu. I like that. Chef anatakiwa awe hivyo, unabuni kitu tofauti ili usishindane, usifanane na wengine. That's good idea for you.
Spice gani ulitumia kwenye shakshuka?
Kwenye shakshuka nilitumia chili powder peke yake, and then garlic na garlic peke yake.
Okay.
Yeah.
Yolk ilikukimbia?
Yeah.
Yolk ilikukimbia kwenye yai, kwenye white.
So for hii the baguette, hii kuna hizo onions nilikuwa nimeweka hapo kando, so unamalizia juu sikuwa na sauce ya kumalizia, so I decided to saute hizo onions kidogo. So because tulikuwa tumeamua tutumie red onions, but hatukuambia the specific way kuzitumia, nikaamua I put the kawaida raw onions, alafu nikazisaute kidogo kuongeza a little bit of sweetness isikuwe dry sana.
Hii so ina stand kama vile hiyo mix sauce sasa kama caramelized onion.
Yeah.
Okay. But pale niliandika kwamba paired beautifully. Paired means iwe paired inside. But it's fine kwa sababu ndani pia zipo.
Hiyo poloni uliipika ama uliiweka tu moja kwa moja yenyewe?
Sikuipika, niliweka direct.
Direct.
Yeah.
Seasoning gani umetumia hapa?
Kwa hapa nilitumia salt and pepper peke yake.
Okay.
Yeah.
Okay. Filling ni nini na nini ndani?
Nimetumia chocolate ndani, alafu nikaweka the mixed berries.
Yeah. Okay.
Yeah.
No cinnamon.
Then cinnamon. Sikuweka cinnamon.
Okay. Hiyo ulifanya substitution kwa sababu ulikosa mayai ukafanya hapa.
Yeah. Yeah. Yeah, nikaamua I won't sink with the ship.
Umefanya
Nikaamua I must give a dessert to the table.
that's the idea. Okay. Chef Judge.
Hapo kuna fruit salad dressed with yogurt dressing with a base of chocolate.
Yogurt.
Yeah, nilikuwa nataka ikuwe layers but kamix yote.
Hukuwa na butter?
Eh?
Butter hukuwa nayo kabisa. But kila mtu hapa alikuwa na butter.
Sikuwa na.
At least ungepaka butter, ukachukua sukari na cinnamon ukamwagia kwa juu, at least ungepata ile ladha ulikuwa unataka. Because what we wanted ni cinnamon kusikika. Hata kama ulikosa mayai, you could have done that.
Yeah.
Sasa hapa hakuna cinnamon kabisa. There's chocolate and we didn't say about chocolate. We say cinnamon.
Kufanya substitution ilikuwa ni wazo bora kwamba umekosa hii lakini umefanya haijaja tupu.
Yeah.
Yeah.
Yes. But at least cinnamon hata unge toast kidogo pia.
Yeah.
Maana imekuja kama ilivyo. By the way, sio kitu kibaya kwa sababu umefanya kile ambacho unacho.
True.
Yeah. Hapa kwenye egg benedict mimi niko sawa. Hata pancake.
The fruits, I think you're the only one who umefanya kitofauti kidogo. Yani it makes me wants to eat more kwa sababu umeweka chocolate and then all the fruits uliotumia ni chachu and the yogurt ulioweka pia imebalance vizuri. Kwa hiyo the chocolate ndio inafanya utamani kuendelea kula fruits. It's nice for me. Thank you.
Okay.
Kwa task ya leo haikuwa rahisi, ilikuwa ni tough kweli kupata. Tulifaa tufanye brunch, kuna options 5. So mimi nilisoma zile instructions, nikasikiza judges. Plus pia mimi nilikuwa nataka kucover ile mistake ya wiki ambayo iliyopita na iliyopita pia ingine. So leo nilitulia, nikachukua vitu zangu, nikachukua muda wangu vizuri. Na nashukuru Maulana, hata kama kulikuwa na challenge sasa hapa na pale. Mimi nilisahau mayai. Na mayai niliona itatumika kwa kila kitu pale, but namshukuru Maulana, kuna mtu alikuja, one of the contestants, akanipea yai moja, likaweza kunifaa na ndo nikaenda na ndege yangu na nikapaa nayo.
Okay, tayari tumeangalia presentation.
Kila mmoja amefanya kwa namna yake, though hakuna waliopata 100%. I must say right now before hata sijakwambieni we are taking their notes, because kwenye bread pia mmemix sana. The only person ambaye amepata the right bread ya kutengenezea French toast, he didn't have eggs, kwa hiyo hakufanya French toast. Wengine wote hamkutengeneza sawa French toast, though hizo mlotengeneza pia hazikuwa mbaya. So we'll take a break, take your scores, then tutarudi.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako Mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Usemi wa wahenga unaokuambia utavuna ulichokipanda ndo unadhihirika hapa sasa hivi bwana, au sio bwana? Yes, task imekwisha, majaji washafanya mark, majibu ya kutuambia wakina nani ama ni yupi anaenda kwenye semi final. Huu ndio muda. Nafikiri hata wewe pia umeangalia show, ila mwisho wa siku pia unataka kujua nani anasonga, nani anaacha jumba la Mahanjumati Mkali wa Jiko kwa msimu wa 4. Mimi bila kukupotezea muda, wewe ndugu yangu ambaye unaipenda Mkali wa Jiko, nataka nikurushe ama nimkaribishe Zainab pamoja na Chef Abubakari ili kusudi watuambie hapa sasa hakuna mchezo. Let's be serious. Kazi mliotuagiza ndio tunaifanya. Chief Judge na Chef Abubakari, kijiti hicho kipo kwenu, najua na utaratibu wenu wa kufanya. Mimi sitaki kuwaingilia. Karibuni.
Okay, asante. Naomba wote mje mbele. First of all, before hatujasema majibu yoyote, ningependa kuambia kwamba it was a pleasure having all of you hapa kwenye Mkali wa Jiko season 4. Tumetoka mbali sana, we grow together na mpaka tunajihisi ni familia sasa hivi. So whatever happens today, we are still family. Sawa? I know you guys are so anxious and nervous right now, but this is a competition. Leo tumefanya task ya brunch for the first time. Mmetekeleza kwa namna yenu. Like I said before, none of you get 100% kwa sababu kuna vitu tofauti, kila mmoja amefanya tofauti. Okay? Maulid, please. Safari haikuwa rahisi. Toka unaanza audition, your audition went well. Ulipita bila kufanya task ya pili. You went kambini. Kila wiki different task. Ulipitia danger zone tofauti tofauti. Your journey was not easy mpaka hapa siku ya leo.
As much as I have been one of your mentor, I'm proud to say you're through to the next.
Maurid kutokea Zanzibar.
So you are the first one kuingia kwenye 3 finalists. Please go back. Congratulations.
Thank you so much. Okay, nikiongelea kuhusu task ya leo, kiukweli ilikuwa ni tough. Nilichukua ile karatasi ilikuwa na ingredients kila kitu, lakini kuna dishes ambazo zilikuwa tano mule ambazo sikuzielewa, umeona, lakini baadhi ya dishes nilikuwa nazijua, lakini baadhi ya dishes nilikuwa sizijui. Kwa hiyo sikuuliza pale pale. Baadaye nikachukua karatasi langu nikaenda gengeni kuchukua vitu, kwenye kurudi kuja kuuliza nalo ni kosa lile, sababu mara ya kwanza instructions sikuzisikiliza vizuri. Kwa hiyo ilinipa tough kidogo, lakini alhamdulillah nashukuru nilipambana the way ninavyoelewa mimi nikatoa kitu. Ya ndo kama hivyo ulivyoona judges wamekipenda pia.
2 more spots left. You guys are 3. Coming to you, Pierre. Naomba uje mbele. For the last 2 weeks, you've been the lowest and you admit it. Today, umefanya taski yako kama walivyopewa wengine. Time was sawa, ingredients zote kila mtu alifuata kwa namna yake, but the menu was one. You had your mistake up and there. You did not do 100%. But the percent you did makes you go through. Congratulations.
Nairobi, Kenya. Pierre anaendelea kubaki kwenye nyumba ya Mahanjumati.
Kwenye semifinals naamini kuwa nitapita. Kwa sababu ile nimerealize what was the mistake na imekuwa ikinivuta nyuma, but saa hizi tunaangalia mbele, muonekano wa mbali, kujitayarisha pia, but pia itakuwa ni ngumu, lakini pia lazima, pia mimi ni mwanaume, lazima nipambane na mashefu wenzangu. Na nikumuomba tu Maulana atusaidie tutakapomaliza hiyo task niweze kuwa nimepita mpaka kwenye final.
We are down to 2. Only one atajoin kwenda kwenye finalist. And I must tell you, huko tunapoenda, this was just an advertisement, my friend. Now here is the hardest part. Last week we lose 2 people ambao walikuwa na go vizuri sana kwenye mashindano. It made all of us very emotional, including myself. Leo haitakuwa tofauti pia. Both of you are very good chef. Mmepambana sana, mmepitia vikwazo vingi, you've learned so much. And sisi wenyewe tulikuwa tunafurahia kuwafundisha kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wasikivu. Jamal, you're a very calm person. Every time you go to your task, unatulia, unafanya kitu chako kwa makini. Sada the same, you've been very creative. Each week sahani yako ukileta ni tofauti na wiki iliyopita. So I need to tell you before I tell you who goes and who stays. You should be very proud of yourself, and all of you are winners. Okay? All right. Actually, your points was very close. Kidogo mmetofautiana. So the one with the highest point is going to go through. Jamal, congratulations, you are through. Sada, pole, hapa ndo mwisho wa safari yako kwa Mkali wa Jiko Season 4. Congratulations, Jamal.
Well, I had a goal to open up my own place. So I think I'm sticking there. So as I'm going, I'll still keep learning, lakini the goal is still there. And I have my goal kwamba I have to open up my place, I'm going to start up my place, yani biashara yangu mwenyewe in the profession and in the career hii sihami. So by this time, I'm confident in myself. I'm proud kwamba yani nimesimama hapa with chefs, renowned chefs. Kwa hiyo yani the confidence bar iko high for me.
Bwana, wakazi wa Dar es Salaam, mimi nawaambia nitapambana kwa sababu task hii ilikuwa sawa ni kosa, lakini naenda kujifua fresh kwa task ijayo nitafanya vyema zaidi. Kwa I believe kwamba kwenye finali Nitafanya juu chini ya uwezo wangu ili niweze kufika.
Mpaka kufika tatu bora, manake hawa ni wakubwa, inabidi tutoe task kubwa. Kwa task nitayotoa itakuwa kubwa sana. So muhimu tu makini wakati wa kusikiliza. Umeona leo kuna mistake ilikuwa inafanyika mwanzoni, wakati chief judge anatoa instruction, wao walikuwa na read recipe, wakati ile recipe tayari ushapewa ni ya kwako. Sikiliza kwanza, unawezekana una recipe lakini ukapewa instruction nyingine. Kwa hiyo watu wengi wamejipoteza hapa, walikuwa wana read recipe lakini instruction hawajazisikia. Umeona kuna mtu kaingia kwenye task tayari lakini kaacha mayai. Bahati nzuri tu kulikuwa kuna wenzake wana mayai wakagaiana. So muhimu kusikiliza kile tunachokiongea.
Going to the finalist, mwishoni ya semi-final sasa. Wiki ijayo, honestly speaking, I don't want to kuwatia hofu washiriki or anything, but they should be serious kwa sababu next week hakuna huruma itakayotumika. And any small mistake you are out. Kwa sababu tunapoelekea tunatafuta mkali wa jiko huyu mmoja. So he needs to be perfect kwenye vigezo vyote, because atakayetoka hapa ata represent mkali wa jiko, ata present taifa na atakuwa pia faida kwa wengine ambao wako kule nje, kwa sababu yeye tunamtegemea awe balozi, lakini pia awe mwalimu wa kuwafundisha wengine. So we need someone who is very sharp, who is smart, who knows what he is doing, na alichofundishwa hapa ataondoka kusaidia na wengine huko nje.
Pekee kabisa ni washukuru wadhamini wetu SSB, Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Dairies, lakini pia Oryx Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Golden Fork na Ecstasy Spices. Kwa watu hawa ndio watu ambao wanakuwa pamoja sana na sisi kwenye kila nyakati mpaka leo hii tumefikia hapa semifinal, na tutakuwa nao pia kabisa hadi kwenye finals. Kwa hiyo next week kwenye semifinals, nini ambacho kinakwenda ku happen kwa washiriki hawa? Judges wanayo taski kabisa ya semifinals. Imagine, yani wanawajua uwezo wao hawa, washajua tunaenda kuwa trick vipi. Mimi nataka nikuachie tu mtihani mdogo sana kati ya hizi sura tatu, ama usiniambie tu hizi sura, niambie kuhusu mkoa. Je, ni 254 Nairobi Kenya, Zanzibar ama Dar es Salaam? Kombe linakwenda wapi? Kupitia Instagram page yetu Mkali wa Jiko, wewe niambie, na atakayepatia mwisho wa mashindano anidai mimi sasa main chef Jivas zawadi yake, nitampa zawadi yake.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 inapewa nguvu na Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Dairies, Oryx Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy, Spice na Golden Fork.